Sure.
Karibuni, karibuni wapendwa, karibuni wapendwa kwenye Verse to Verse Bible Study, na leo ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa. Tunamrudishia Bwana sifa na shukurani na tunasema asante. Tumeshamkaribisha Baba, tumemkaribisha Bwana Yesu na Roho Mtakatifu katika hichi kipindi. Kwa hiyo tunafurahi tena kwa sababu neno la Mungu linatuambia, na alifurahia waliposema twendeni nyumbani kwa Bwana. Kwa hivyo tumekuja nyumbani kwa Bwana, tumekuja kula, tumekuja kunywa, tumekuja kwa Baba yetu. Kwa hivyo karibuni nyote mliopo ndani, tujifunze na pia mtapata nafasi ya kuweza kucontribute. Kwa hivyo naomba tumeshaanza, tulishaomba. Kwa hivyo naomba tu nimkaribishe dada Pamela, CEO wetu wa Verse to Verse, ambaye leo atakuwa na sisi akitufundisha katika kitabu cha Mathayo kuanzia verse 1 mpaka pale atakapoamua. Karibu sana dada Pam.
Yeah. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe sana sana wapendwa.
Na
Amen.
Yes. So leo kama alivyosema moderator, tunajifunza, tutaenda kufanya Mathayo mlango wa 7, na session mbili zilizopita tulipitia Mathayo 6, wote tutakumbuka tuliokuwepo, tuliongozwa na dada Daima. Tuliweza kuona Yesu anavyotufundisha matendo mema, mfano jinsi ya kusaidia maskini, kuhusu kufunga, kusamehe, kusali na mengineyo, na zaidi jinsi ya kwamba alituambia tushughulikie ufalme wa Mungu kwanza na matakwa yake. Leo katika kitabu cha Mathayo 7 tunaendelea kuona Yesu anatufundisha jinsi ya kuishi katika haki kwenye huu ulimwengu, kuishi katika mienendo inayompendeza Mungu ili tuingie katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nitagawanyisha sehemu tatu katika hii kitabu cha Mathayo 7. Nitafanya verse 1 mpaka 6, alafu tutafanya verse 7 mpaka 14, alafu 15 mpaka 28. Na Mungu akipenda, kama tutapata muda tutamaliza leo, lakini kama muda hautaruhusu tutamalizia next week. Kwa hiyo tutaanza na kusoma. Naomba Teddy, naomba unisaidie kusoma mstari wa Mathayo mstari wa kwanza mpaka wa 6. Karibu. Uko mute naona.
Hapo mnanisikia?
Tunakusikia. Mathayo 7 mstari wa kwanza mpaka wa 6, please.
Mpaka wa 6 nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Usihukumu ili usije kuhukumiwa. Kwa maana jinsi unavyowahukumu wengine ndivyo utakavyohukumiwa, na kwa kipimo kile upimiacho ndicho utakachopimiwa. Mbona unatazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na wala huoni boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Au unawezaje kumwambia ndugu yako, acha nitoe kibanzi kwenye jicho lako, wakati kuna boriti kwenye jicho lako mwenyewe? Ewe mnafiki, ondoa boriti ndani ya jicho lako kwanza, ndipo utaweza kuona dhahiri jinsi ya kuondoa kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako. Msiwape mbwa vitu vilivyo vitakatifu, wala msitupie nguruwe lulu zenu. Kama mkifanya hivyo, watazikanyaga kanyaga na kisha watawageukia na kuwararua vipande vipande.
Naona network ilitaka kukata. Asante sana Teddy, ubarikiwe. Kwa hiyo tumeona hapo mstari wa kwanza mpaka wa 6. Wapendwa, karibuni, naombeni karibuni to discuss hizi mistari wa kwanza mpaka wa 6. Karibuni.
Okay, tutaanza na Bishop Victoria, alafu tutakwenda kwa Kanana na wengine. Naomba mjiandae. Karibuni.
Amen.
Karibu Bishop Victoria, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanzoni hapa aliposoma Datedi mstari wa kwanza kabisa, nimejifunza kitu kimoja, jinsi ya kwamba tusipende kuwahukumu wenzetu. Tusipende kuwahukumu wenzetu. Kama jinsi Unajua maneno ya Mungu yanatoa Wagalatia 6:7 inasema, "Do not be deceived, God is not mocked, for whatever man sows that he will also reap." Kama tusipopenda kufanyiwa kitu kibaya, pia tusiwafanyie wenzetu, si ndio? Eh? Ndio, yani ndio nimeona hiyo somo la kuhukumu, kwamba unapenda kumhukumu mwenzako, lakini wewe hupendi kuhukumiwa. Kwa hiyo usimfanyie mwenzako ubaya kama hutaki kufanyiwa ubaya. Umeona? Ila kuna mafunzo mawili niliwahi kujifunza katika hukumu, katika kuhukumu. Sometimes hukumu zinatokana na tunapokuwa tukiingia kwenye business za watu. Unajua Yesu anatuambia katika maneno yake katika Luke 19:13 kwamba occupy till I come, si ndio? Tunatakiwa tu occupy kwa kufanya kazi ya Mungu, kwa kutenda matendo mema, kwa kufanya matendo yanayomfurahisha yeye, lakini badala yake tunajikuta tuko tu tunajiweka idle, tunajikuta tuko tunafanya vitu ambavyo havistahili. Umeona? Niliwahi kuona clip moja, samani, nitaongea dakika 2 quickly. Niliwahi kuona clip moja ilitumwa ikiwa inazunguka, mtumishi alimpa mtumishi mmoja, yani alimpa one of the congregation person katika congregation yake kwamba nakupa test. Huyo mtu alikuwa anapenda sana kulalamika, anapenda kulalamika, mbona wajaomba, mbona wao hawaimba hivi, mbona wao wamefanya hivi. Kila siku yeye ni kazi yake ni kufanya hivyo. Siku moja mtumishi akamwambiaje, naomba uchukue, nitakupa test, ukifaulu then tutaongea. Nikupe test, uchukue hii glasi ya maji imejaa maji, uzunguke mara 7 katika hili kanisa, si ndio? Alafu ukimaliza uje tuongee. Akafanya hivyo, alivyomaliza akamuuliza, umewaona wale waliokuwa hawaombi? Akasema sikuwaona. Anamuuliza why? Anasema kwa sababu nilikuwa na concentrate hii glass, kwa sababu mtihani ulikuwa ni kwamba asimwage hata tone moja ya maji. Umeona? Sasa akamwambia sikuwaona kwa sababu nilikuwa naangalia hii glasi ili maji yasimwagike. Akamuuliza umewaona wale waliokuwa wanasengenya? Anasema sikuwaona. Hivi umewaona wale waliokuwa wanafanya hivi? Sikuwaona. Ni kwa sababu gani? Anasema nilikuwa nimeshikilia hii glasi ili ni pasi mtihani. Anasema same way, unatakiwa umwangalie Mungu wako, achana na hivyo vitu, muangalie Mungu wako. Hivyo vitu vyote wanavyovifanya siku zingine hautoviona. We focus on your God. Maanake neno la Mungu linasema occupy till I come. Lakini sisi tunajifanya busy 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 na mambo ya watu mpaka tunasahau kitu ambacho Mungu ametu. Mungu awabariki. Ngoja niache na Mungu.
Wow, that's very nice. Powerful. Barikiwe Vicky.
Amen. Next jamani, nimeweka kwenye chat hapo. Nataka tuende continuation.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asante Victoria, mfano mzuri sana kutokujaji vitu na unatakiwa tu concentrate. Mi nilikuwa tu naongelea point kwamba tunapojaji watu ndio maana nataka tu kama ni fundisho, hiyo mstari wa kwanza ni fundisho kwetu wote, kwa sababu tunavyojaji tunajajiwa na sisi. Jinsi tunavyojaji ndivyo hivyo, the same measure. Sasa sisi wengi tunahangaika saa zingine na matatizo mbalimbali, it's because of our judgment. Tumejaji watu huko wa kusema, kumwangalia mtu kasema, "Ah, mbona huyu afanye hivi, mbona." The main key point here, hatujui their hidden life or thoughts, kwa nini wamefanya hivyo vitu, hatujui their motives. These are hidden things that only God knows. Ndio maana anasema kwenye mstari fulani wa 1 Corinthians 4, I think 5, I think inasema, "Judge nothing until the appointed time when the Lord comes, when he will reveal the hidden things, or hidden thoughts, he will put things to light." Kwa hiyo tunatakiwa tusijaji, kwa sababu maisha yetu wengi tuna suffer. Some of the suffering is because of judging. Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Nafikiri sasa hivi ni mimi, sio?
Chief Moderator Joyce. Yes, twende twende.
Okay. Mimi kuna
Samahani, nani mwenye nani, naomba usiweke kwenye chat kwa sababu kama mimi siwezi kuona kwenye chat. Please mention tu ni nani anayefuata. Please.
Ah, sawa, Rebecca ndio unayefuata akitoka Joyce.
okay. Sasa mimi kuna mstari kwanza nataka niusome hapa kwa sababu labda mimi naweza nikaongea kidogo tofauti. Ni Wakolosai 3 mstari wa 16. Unasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Okay? Kwa nini nimeusoma huo mstari? Ili neno la kusema usihukumu usije ukahukumiwa. Mimi personally naweza nikasema hivi, especially kwa kipindi chetu hiki cha sasa hivi, neno la Mungu huku limetuambia kwenye Wakolosai tufundishane tukionyana. Lakini nimekuja kugundua kwamba mara nyingine when you want kumuonya mtu kitu, mtu anakuwa offended. Lakini nimekuja kugundua kwamba wengi wanakuwa offended kwa sababu tunaonyana without love. Umeona? Ni tofauti, sisi watoto wetu wanafanya vitu vibaya, hata unaweza ukamchapa, lakini haumchapi mtoto kumpiga mpaka kumuua, kwa sababu unampiga with love. Kwa hiyo ninachojifunza mimi ni kwamba hata kama kuna kitu ambacho tunataka kunini kusaidiana, iwe ndani ya love, tufundishane kwa love, na pia tusiwe wepesi kukimbia kusema kwamba kwa vile mtu ameniambia kwamba Joy, usivae hivyo ulivyovaa, labda maziwa yote yako nje. For example, natumia tu mfano. Yeah? Nikawa offended. Kwa nini umeni offend? Hii ni nguo nimenunua kwa pesa yangu. You don't want, unaona eh? Hivyo ni vitu ambavyo pia inatakiwa neno la Mungu unajua ni upanga. Na I like hivi vitabu kwa sababu vinatufundisha wote. Kwa hiyo nataka tuseme hivi, hata tunavyojifunza hivi hapa sasa hivi, hebu tuwe open minded. Tuongee kama ilivyo, na ikiwezekana hapa ndio kwenye kipindi ambacho we want to learn, mwenye maswali pia aulize. Ila kikubwa ninachokisema mimi ni kwamba tusikimbilie kusema kwamba pia unanihukumu. Maybe tuko kwenye sehemu ya kuonyana, ila pia na wewe unayeonya, kama kweli Mungu amekwambia muonye Joyce, hebu nionye kwa upendo basi. Usinionye tu ile kwa sababu yes I'm wrong, au unataka na mimi nijue kwamba niko wrong without love. Hata wazungu, sijui ni wazungu, kuna msemo unasema any rebuke without love is cruel, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo labda niishie hapo kwa sasa hivi, niachie na wengine.
Amen, amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Mnanisikia eh?
Ndiyo, tunasikia.
Tunakusikia.
Amen. Yeah, so mimi nadhani hata mimi huo mstari kidogo ulikuwaga unanichanganya kidogo kwa mbali. Na hata juzi tulivyofanya review na wenzangu nikawa kwenye part kwamba to the point mpaka naanza kujiuliza, am I judging too much? But kama Joyce alivyosema, yani judgment ipo, ni part of life, lakini judgment Yesu aliokuwa anaizungumzia, labda tungejua historia ya Mafarisayo tungeelewa, kwa sababu kumbuka wakati huu Yesu anazungumza vitu vingi kama maana hiyo ni hotuba moja, hii ni sermon moja, imeanzia chapter ya 5, ya 6, ya 7. Chapter ya 5 tumeona kwamba tumeonyeshwa jinsi ya kufika mbinguni, the righteousness, how you can get there. Lazima kuna vitu unatakiwa uvifanye. And then chapter ya 6, ku maintain your righteousness, you have to pray and fast, na vitu kama hivyo ambavyo tumeviangalia last week. Sasa hii chapter 7 anakuja kutuonyesha sasa how are we doing it, hiyo righteousness, how do we do it? Ndo anatuambia kwamba kwanza kabisa usijudge. What Yesu alichokuwa anakizungumzia ni kujudge righteousness ya mtu mwingine. Unajua, especially mimi binafsi naonaga walokole tuna hiyo guilt ya kujudge watu on their righteousness. Yeah, kwamba labda huyu aombi sana. Tukianza maombi, mimi najua kabisa kuna watu ambao nawafahamu na I don't know if I'm judging, lakini najua watu ambao huwa wana make bold statement kusema inawezekana vipi wewe umeokoka huwezi kuomba zaidi ya lisali moja. Kwa hiyo yule mtu ameshatoa statement ambayo inamjudge mtu. Sasa kwa wakati wa Mafarisayo walikuwa wamejiwekea ile Mishna. Tusisahau kwamba Yesu mpaka hapa bado anaongelea Mishna. Mishna ilikuwa inawafanya watu wajajiwe kiasi ya kwamba Farisayo anaweza akakuangalia wewe akakwambia wewe hata mbinguni huendi, Mungu hapendezwi na wewe. Umeona, that is where it is. Ingawaje kwetu sisi sasa hivi kuna vitu kama hivyo nimevisema, vitu vidogo vidogo tu, au unamwona mtu ameimba, yule leo hata kuongozwa na Roho. Wewe umejuaje kama kuongozwa na Roho? So we shouldn't be judging that. Na Yesu ametupa mfano mzuri mzuri sana, akasema hivi, ondoa kibanzi kilichoko kwenye jicho lako.
Yes.
Ilikuwa ina maana kwamba kama Pamela ana kibanzi, mimi nina boriti, Pamela naye akiniangalia anaiona boriti yangu. Kwa hiyo hata nikimwambia ataniambia wewe unaniambia nini na wewe unayo hiyo. Lakini nikiondoa kwanza, nikimwambia Pamela, Pamela atasema ah, kweli huyu hana hata boriti, hana hata kibanzi.
Itakuwa easy for her to respond. Kwa hiyo point ni kwamba Yesu alikuwa anatusaidia kwamba hata sisi wakati tutakapokuwa ingawaje hatuwezi kuwa perfect, lakini lile tatizo hatuna. Alafu kingine nachotaka kukisema, mara nyingi tutakapo, Yesu vile vile anatuonya kwamba tutakapokuwa tunamjaji mwingine, standard itakuwa ni ya kwangu mimi, sio standard ya Mungu. Ni what I know about nani kitu fulani. Kwa mfano kama hivyo kusema unaombaje saa moja umeokoka, mi najuaje saa moja ndio kiwango cha kuokoka? Umenielewa? Kwa hiyo hiyo ni kinini binadamu. Kwa hiyo nimwache Mungu mwenyewe ajaji, lakini vile vile naweza nikamua huyu mtu nitakapomwambia maneno haya yasimpendeze, anaweza akasema you know what, sitaongoza tena maombi.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo nitamua, lakini kama Joel alivyosema, nitakaposema kwa upendo. Kwa hiyo acha basi matendo yangu mimi yamfanye yeye aongoze, au nimwombee kuliko kumwambia. Haya, kuna hii judgment nyingine ambayo wala sio hujamwambia mtu, you look down on people. That's also is a judgment, it does not please God, kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi naviweza, kama hivyo nimesema, mtu anayeomba zaidi ya lisali moja au masaa matatu, ile ni neema amepewa na Mungu. Sasa kwa nini yeye anaona kwamba yeye ni beta kwa vile amepewa ile neema na Mungu? Kwa hiyo you are trampling on neema ambayo Mungu amekupa kwa kumjaji mwingine. Ngoja niishie hapo, lakini Mungu atusaidie tuondoe kwanza boriti, na kila mtu ana boriti kwenye jicho lake. Kama huna boriti kwenye eneo la maombi, una boriti kwenye eneo la dhambi fulani. Kama una boriti kwenye dhambi ya uasherati, una boriti kwenye dhambi ya kutoa, una boriti kwenye dhambi ya kufa, chochote. Yani kila, hamna mtu perfect until we meet Jesus.
Unatujaji sasa.
Yes, until we meet Jesus.
Wow.
Eh? Until we meet Jesus is when we will be perfect.
Umemsikia moderator?
Amesemaje?
Unatujaji sasa.
Sijawajaji, nasema najaji wote, nimesema nobody, so including me ambaye nazungumza hapa, ninayo boriti kwenye jicho langu.
That's true.
Amen. Mungu.
Amen.
Amen. Na mimi naomba niongezee point hapo, naona hakuna mtu ameongeza mkono. Kwa hiyo na mimi naomba niongezee point yangu.
Mbona mikono ipo? Kuna Ima, kuna Kanana tena.
Okay, kwenye list yangu mimi hamna hapa. Kuna Rebeka, yangu inaonyesha Rebeka, inaonyesha Ima na
Yeye anatumia.
Na Kanana, yeah.
Kanana. Ndio hiyo naangalia. Okay, basi naomba
Mbona inasema twende Bolton?
okay, naomba
Look, it says we go Bolton. And then it says
Rebeka, naomba mute. Okay, naomba basi twende kwa Ima. Kanana umeshaongea, si ndio?
Labda nataka kuongea.
Nyongeza tu ya haraka haraka.
Anaweza kuongea tena, labda ana pointi nyingine, it's fine.
Sorry. Okay, sawa,
Inawezekana Roho Mtakatifu ameshuka na point nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
haina shida. Yaani mimi naangalia hapa naona kwamba mkono ulivyonyooshwa ndio vile vile. Kama una point nyingine sawa, naomba tuende kwa dada Ima and then turudi kwa Kanana kama it's not the same hand, alafu mimi nitamalizia. Twende.
Asante moderator. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mimi nilikuwa napenda tu niseme kitu, kama narudia naomba mnisamee, maana saa nyingine na maybe I'm a bit slow. Mimi katika hiyo mistari nimejifunza kitu kimoja kwamba hukumu ni ya Mungu. Na unapokuwa unaongelea hukumu unaongelea vitu viwili, kuna haki na kuna rehema. Yeah? Kama tunakumbuka kule wakati tumejifunza kwenye Mathayo 5 na Sister Rebecca, kuna ile Mathayo 5:6 inasema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watatoshelezwa. Alafu 7 inasema heri wenye huruma, maana hao watapata, heri wenye huruma maana watapata rehema. I think this in English inasema nani, blessed are the merciful, yeah? Na sisi tunapokuwa tunatenda dhambi, tunaenda mbele za Mungu, tunaenda kuomba nini?
Yes.
Rehema za Mungu ili Mungu atusamee dhambi zetu. Unaona? Kwa hiyo mimi I believe kwamba yani everything, every nani hapa scripture hapa kwenye Bible ni kutusaidia sisi ili tuweze kwenda kufikia ufalme wa Mungu. Na tunapokuwa kwamba tunajifunza kwamba tusihukumu wengine, au tunapohukumu tuhukumu kwa haki, yeah? Na tunakuwa tunawapa rehema kwamba pale tunapoona kwamba huyu mtu anahitaji hukumu, lakini tunakuwa tunawapa rehema ili na sisi tuweze nini? Kupata rehema kutoka kwa Mungu. And at the same time, at the bottom of this inakuwa inaleta nini? Ile upendo. Kwa hiyo mimi najifunza kwamba everything that is here inatushape sisi kufikia kwenye ile sehemu, not only for the others but for us ourselves, kwamba tunapokuwa tunakuwa tunawapa wenzetu rehema na tunahukumu kwa haki, tunakuwa tumkosee Mungu, tunakuwa tunasambaza upendo kwa wengine, na sisi tunakuwa tunatengeneza na Mungu. Hayo tu, asanteni. Amen.
Amen.
Amen. Dada Kanana tena.
Asante. Just quickly, nilikuwa tunataka kuongezea hapo Joyce aliposema correction, kwa sababu kuna vitu vingine unaona is wrong, you can't just leave it like that.
Lakini ukienda kidogo kwenye mstari unaofuata mbele pale anaposema "Beware of the false prophets", anasema you see them by fruits, right? Kwa hiyo fruits is what makes you discern kwamba vile vitu sio. Kwa hiyo there is some kind of judgment, but that judgment is more of discerning and be aware of and letting people know, kwa sababu ukiacha tu pia mtu anavurugikiwa is not right, right? Kwa hiyo ukweli judging, I think judging inaongelewa sana ni ile ambayo you don't know the thoughts, you don't know the motives behind it. So you can't judge kwa sababu wewe sio Mungu until they you know the what is behind everything. Umeona? Kwa hiyo mimi ninavyofikiria, kama alivyosema Ima, it's better kuangalia more on the point of mercy than judgment. So mercy triumph over judgment. Amina.
Amen. Naomba tuende kwa dada Tina, alafu tuende kwa dada Joyce tena, alafu nitamalizia ili tutoke hapa. Tutaendelea kuchangia as we go on. Amen.
Amen.
Ya mimi kwa kifupi tu kuhusu kujaji, sio ile kujaji kwa ubaya, kwa sababu kujaji kuna wakati inabidi ni lazima ujaji. Kwa hiyo kama kuna ulazima wa kujaji labda kati ya watu wawili, tunahitaji hekima ya Mungu. Kwa mfano yule Suzana, ni Suzana yule aliyetaka kuuawa, wamemsingizia wale wazee kwamba alitaka sijui kulala nao na nini, lakini ni Danieli, nadhani ni Danieli, kwa hekima ya Mungu akawaambia wale wazee, akawauliza maswali kwamba alikuwa kwenye mti gani na nini.
Amen.
Kwa hiyo yani, ninachotaka kusema ni kwamba judgment inapobidi tujaji, hekima ya Mungu itawale, na ndipo hapo upendo utakuwepo, na judgment itakuwa ni ya haki.
Yeah.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen. Dada Tina. Yes, dada Joyce.
Mi nataka nami kuongezea kidogo tu kwamba mara ingine tunawajaji watu bila hata wao kujua kama umewajaji. Alafu kwa mfano naweza nikamwona mtu nikasema labda yule amepata haya matatizo kwa sababu ya hiki, yaani nika assume na nikajua kwamba labda kwa sababu ana attitude yake mbaya ndo maana hiki kimemkuta, ndo maana ameachika, au ndo maana mtoto wake hivi. Umeona? Yaani tunapoangalia tunajikuta kwamba sisi kama wanadamu kumjaji mtu is very easy na ni all the time. Unaweza kupishana na mtu tu akakutizama ukajaji, huyu sijui naye kalewa, huyu anatumia madrugs, au umjue hakujui hata nini. Lakini kitu kimoja ambacho nimejifunza kwamba unaweza ukamjaji mtu ambaye unamfahamu kwamba huyu labda hiki kitu kimemshinda kwa sababu ya hivi, kumbe ni mtihani wake na Mungu. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu, sikumbuki anaitwa nani, lakini akasema yeye hivi, unajua mara nyingi unaposema kwamba usijaji na usihukumu na usije ukahukumiwa, mara nyingi tunafikiriaga kwamba hukumu lazima itoke mbinguni tu au tutahukumiwa ukifika mbinguni. Hapana. Mara nyingi unakuta hukumu tunazipata za kiduniani hapa hapa. Unakuja kukuta yule mtu ambaye alimcheka mtu ambaye hana pesa, unakuja kushangaa naye anakuja siku moja kuwa hana pesa ili aweze kufeel. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Mungu anakuwa anaviruhusu mapema kwamba wewe usifikirie huyu amefanya hivi kwa sababu ya hiki. Hata wewe ambao unajifikiria uko right, hiki kinaweza kikakukuta. Kwa hiyo kwa hapa ambayo judging tulioiongelea sana ni ile labda kumjaji mtu kwa kumconfront, ambako ndio tunatakiwa kwa upendo. Lakini ipo ile nyingine ambayo unamjaji mtu kimoyomoyo, ambayo na Mungu anaona, ambayo na yenyewe mimi na believe kwamba is very bad. Kama unajua huwezi kuongea na mtu na huwezi kumsaidia mtu, then ni better kumwombea alafu mwache na Mungu wake.
Yeah.
Mbarikiwe.
Amen. Amen.
Amen. Na mimi nilikuwa nataka kusema tu kidogo kwamba sisi watu tuliookoka, tunaompenda Mungu, tuna very high standards za kujudge, kwa sababu tunaambiwa kwamba as much as mercy has been given, na grace pia imekuwa given. Kwa hivyo sisi, yani nafikiri standards zetu za kujudge ni kubwa mno, huwa tunapenda kujudge sana, lakini pia nimependa jinsi mnavyosema kwamba siku zote mimi niko very judgmental, yani kujisemea ukweli kabisa. Zamani nilikuwa na judge, nilikuwa very confrontational. Kama hivyo naangalia kama kiroho changu mimi napima kiroho changu na cha watu wengine, lakini siku zote unaambiwa kwamba huwezi kujua mpaka unakuwa kama Kanana anavyosema, unapokuwa kwenye shoes za huyo mwingine. Hii Ilivyokuwa hapa ni kama hao Mafarisayo walikuwa na judge according to the law, wanaangalia jino kwa jino, walikuwa very judgmental. Kwa hivyo na sisi tunatumia hivyo hivyo neema tuliokuwa nayo, wokovu, kwamba jinsi ambavyo umekuwa, yani wewe unajijudge, unaangalia wengine, unasema kwa nini hawako hivi. Kwa hivyo mimi nafikiria hii ni nzuri kwamba inatusaidia sisi kwamba tukumbuke kwamba na sisi ni kwa neema, kwamba na sisi hapa tulipofika ni Bwana ametusaidia. Hata tunapoangalia wengine, inawezekana pia kama sisi wenyewe vibanzi, haya mabanzi yaliyokuwepo, na sisi tuna machangamoto yetu, lakini ni kwamba tu hatuyaoni, lakini tunaona wengine. Kwa hivyo tumuombe Mungu atusaidie kwamba in love, hata kama tunapo judge, to judge in love, tuweze kuwasaidia watu wengine na tusiwe very judgmental because we don't know where these people are passing through. Kwa sababu unaweza tu ukapass tu judgment, lakini huwezi kujua mwenzako anapitia nini.
Yes.
Angependa kuomba masaa yote hayo, angependa kuwepo kwenye Bible study, angependa kufanya kila kitu, but uwezo wake, neema aliyopewa na wewe ni tofauti. Kwa hivyo Mungu tu atusaidie tuwe na hayo macho, tupende katika kile kitu tunachofanya, tufanye kwa upendo, lakini pia tuseme na ukweli kama Joyce alivyosema.
Yes.
Kama kuna kosa, ni vizuri unamsahisha mwenzako kwa upendo. Let it not go like that, because we shall be judged for judging others, na we shall also be judged for not doing anything. Amen. Karibu dada Pamela.
Amen, amen. Asanteni sana, michango yenu yote mizuri sana na ni almost kama ni vitu ambavyo ninavyo, kwa hiyo vingine sitavisema sana, lakini ninachojua, yaani ambacho nimejifunza kwamba tunaambiwa tusihukumu, sije kuhukumiwa na Mungu kama ulivyosema nani, Sister Kanana na Sister Vicky umetoa mfano mzuri pia. Wapendwa, mimi naomba tukumbuke kwamba we are all righteous kama alivyosema Rebecca na Ima. Sisi kama Wakristo tuna haki mbele za Mungu. Sisi tumehesabiwa haki mbele za Mungu kwa njia ya imani kupitia Yesu Kristo kama inavyotuambia Warumi 1:2, na hakuna ambaye aliyo na haki zaidi ya mwenzake. So ni Mungu tu ndo anakuja kuhukumu. Na kabla ya kuhukumu tukumbuke kwamba tunaishi, yani tuko tunaishi hii miili inaishi, miili inaishi katika dhambi. Tunatenda dhambi kila siku kwa mawazo, maneno, vitendo. Hata Yohana anatuambia kwamba ukisema hatuna dhambi tunajidanganya. Kwa hiyo sisi kama mwili wa Kristo, kitu ambacho nimejifunza kwamba yani tukihukumiana tunavuruga umoja wetu, na shetani ndo anapata, ndio ngao yake, yani ndio silaha yake, I mean. Na huu mstari kama alivyosema Joyce unajulikana sana, yani nadhani hata kuna watu ambao hawajasoma Biblia wanaujua huu mstari kwamba usinihukumu. Lakini kitu nilichojifunza hapa kati yetu, yani kati ya mwili wa Kristo sisi, ni kuonyana na sio kuhukumiana. Najifunza hapa, sometimes it's not what you tell the person, yani sio, ni how you tell the person. It's like ni jinsi gani unavyomwambia yule mtu, sio kwamba kitu gani umemwambia, ni jinsi unavyomwambia. Yani isiwe kama kumjudge. Wagalatia anatuambia, Wagalatia 6:1 anatuambia, ndugu zangu, ikiwa mtu amegafilika akatenda dhambi, basi nyinyi mlio wa rohoni mrejesheni upya mtu huyo kwa roho ya upole, lakini jihadharini ili nyinyi wenyewe msije mkajaribiwa. Chukulianeni mizigo ninyi kwa ninyi, nanyi kwa njia hii mtatimiza sheria ya Kristo. Kwa hiyo kitu nimejifunza hapa, tunahitaji sana sana hekima ya Mungu. Hata kama kuna ukali utaweza kutumika, ingawa tumeambiwa kwa upole, lakini cha muhimu hapa nilichojifunza ni hekima ya Mungu kama alivyosema dada Joyce, na upendo na nani, hata dada Tina nadhani pia umesema ni jinsi gani ya kumapproach huyo mtu na kutumia hekima Mungu atakao kuongoza. Na kabla ya kuangalia kibanzi cha ndugu yako, nilichojifunza pia mimi hapa, wanadamu ni rahisi sana sana kuona kibanzi cha ndugu yako wakati mwenyewe, yani utakuta tena especially anyway, yani especially kama una mara nyingi utakuta mtu unafanya dhambi ambayo labda utakuta haionekani, ni rahisi sana kumuona yule ambaye yuko wazi. Ngoja tu nitoe mfano. Mfano umeingia kwenye basi, konda amesahau kuchukua nauli yako au amekurudishia change, tena hapo unaelekea kanisani, atatokea hapo mlevi mbele, ah, huyu mdhambi haendi hata kanisani. It is very, Mungu aturehemu sana, aturehemu. Ndio maana hata ndio maana tumeambiwa tu tusihukumu. Pia kingine nimejifunza kuto identify kosa moja kwa mtu, yani mtu utakuta unaangalia small part ya mtu na ndio unamuidentify hivyo, na ni kwa standard utakuta za binadamu, unaangalia labda mavazi au unaangalia mtu sehemu anazotembelea, au mtu sijui huyu yule anataka disco, au let's say tattoo, yule ameweka tattoo, lakini utakuta hiyo tattoo labda akaiweka zamani, umeona eh? Na ndio maana utakuta wachache, utakuta watu wengi sana, utakutana na watu wanakwambia Mimi siwezi kuja kanisani mpaka niache hiki, mpaka niache pombe, mpaka niache kwenda disco. Yani utakuta kumbe ni saa nyingine ni hatari sana, kwa sababu ndio hizo hukumu kama alivyosema nani Sister Razia, saa nyingine Wakristo watoto wa Mungu tunaweka hizi standard kwa wenzetu, lakini at the same time ni hatari kwa sababu inaweza ikadhuru watu, alivyosema Kanana, kuna watu wengine wameathirika sana kutokana na hivi vitu. So wakati wanasoma hivi, nimeendelea sana kutafakari hiki kitabu na nasema Mungu anirehemu, naongelea mwenyewe pia nimejifunza hivi. Mtu akiwa na strength, yani kitu nilichojifunza kingine, mara nyingi ukiwa na strength ya kushinda, yani ukiwa na ujasiri katika jambo fulani, ni rahisi sana kuangalia kibanzi cha mwenzio katika eneo hilo, yani eneo hilo. Yani ngoja nitoe mfano labda wewe unaweza, huwezi kufanya usherati, umeshinda hilo eneo, huwezi kupokea rushwa, huwezi usemi uongo. Ni rahisi sana kumuona mtu anayesema uongo kwamba yule naye anasemaje uongo, lakini ukumbuke kwamba na wewe kumbe na wewe ndani na wewe una boriti, una udhaifu ambao yule mtu ana strength. Kwa hiyo kumbuka kitu kama hicho, yani kumbuka kitu kama hicho. Kwa hiyo ni muhimu kweli kuombeana na kuendelea kuomba nani hekima za Roho Mtakatifu. Kingine pia nimejifunza kumhukumu mtu ambaye ni Mkristo mwenzio, sorry, ni hatari sana, kwa sababu unaweza ukajikuta una judge vitu viwili kama alivyosema Rebecca, yani kwa sababu kwa mfano unamuona Mkristo amevaa, una judge tabia yake, oh, huyu labda mwendo wake sio mzuri, sijui amevaaje, hiyo hairstyle, hiyo suruali, afu anaenda kweli kuabudu, lakini ina maana hapo tayari una judge ile righteousness yake, una judge ile haki yake, kwa sababu wote tukumbuke tumehesabiwa haki mbele za Mungu kwa imani. Kwa hiyo yani sasa utaendaje, unajudge wewe, kwani wewe unakuwa mtu huna haki zaidi ya kwake? Kwa hiyo it's very dangerous. Na hii ya lulu kwa nguruwe, kitu nilichojifunza wakati nasoma mstari, kuna kitu nimejifunza zaidi pia. Ni vizuri kuomba Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi ndani ya mtu, kwa sababu kabla ya kumbadili mtu tabia, yani ni vizuri, it's very important. Nimejifunza sana kumbe it's very important kuomba Roho Mtakatifu akaingie ndani ya huyo mtu kwanza na kumwombea ile neno la Mungu, kama Holy Spirit ataniongoza nikamfundisha neno la Mungu kwanza, amjue Kristu, kwa sababu sisi wa Kristu tumefundishwa neno la Mungu toka wadogo. Wengine tumeenda mafundisho, yani tumeenda kanisani, tumefundishwa hivi vitu, na pengine utakuta bado vingine hatuvifati, lakini tunajua kwamba tumefundishwa maadili, tunajua kwamba hiki kitu hakimpendezi Mungu. Sasa mfano mtu unakutana naye ana tabia fulani, aidha sijui ni ana jinsia, wana ndoa ya jinsia moja, aidha ni jambazi, aidha ni nini. Utakuta huyo mtu haamini Mungu, hajui hata kama Mungu, wengine hata they don't even believe if kama Mungu ana exist. Alafu mwingine anajua Mungu yupo, lakini utakuta hajasoma Biblia, hajafundishwa maadili ya Kikristo. Unamwambia acha hii tabia, acha, unajua utaenda motoni, hawezi kukuelewa, hawezi kukuelewa. Kwa hiyo sasa hapo ndo tunaishia tena kuhukumu bila kujua, kumbe tunahukumu mtu ambaye hata haelewi, hajui kwa nini yuko kwenye hiyo tabia. Kwa hiyo yani ukimwambia maadili ya, yani ndio hapo sasa ninavyosema kutupa nguruwe, kwa sababu ukimwambia maadili ya kimungu bila Holy Spirit au bila yeye kuwa convicted na Holy Spirit, unastukia ni kama ndio sasa unatupa lulu kwenye nguruwe, kwa sababu si mnajua nguruwe alivyo mchafu, anatapa takanya, anaweza akagaragara kwenye matope. Imagine unarusha ile lulu kwa yule nguruwe, ataikanyaga tu ovyo ovyo. Na lulu ni thamani, hivi vitu tulivyofundishwa sisi maadili ni thamani sana, ni thamani kama lulu. Lulu ni madini yenye thamani sana. Kwa hiyo na sometimes kitu kingine nimejifunza, unajaribu kumbadili mtu tabia, unaona hafanyi, unaendelea kumjudge, ni mtu abadiliki kwa sababu haelewi. Na alafu sana sana hata kama akibadilisha hicho kitu atakuwa ndani hajabadilika, ataendelea atafanya kitu kingine. Na sasa hii kuwapa mbwa vitu vitakatifu wasije wakageuka na kuwararua nyinyi. Ndio mfano unaenda kumwambia mtu kama labda ni mjambazi, unaenda kumwambia kitu kama hicho, sana sana ataishia kukurarua tu. Kwa hiyo tuombe tu hekima ya Roho Mtakatifu, maana pia inaishia tuombe tu hekima ya Roho Mtakatifu. Na hii imeletea tena, sijui kama najirudia tena, kwamba mara nyingi watu wanaishia kuogopa kwenda kanisani kwa kweli. Na tukumbuke tu hili neno kwamba Yesu mwenyewe alisema wenye afya hawahitaji daktari, na Yesu ametuambia hakuja kuwaita watu wema, bali wenye dhambi, sorry. So mimi mwenyewe natoa tu mfano, mimi mwenyewe am a living testimony. Kuna a lot of things nimebadilika, yani vimebadilika, Mungu kanibadilisha actually kupitia mafundisho ya Roho Mtakatifu. Yani Sio tu kwa mtu tu alikuja siku ya kwanza akaniambia fanya hivi, acha hivi. No. Na Roho Mtakatifu, kila mtu ana safari tofauti. Tunakuwa convicted, tunafinyangwa actually. Kwa muda mwingine umefinyangwa for 10 years, unataka ukamfinyange wewe mtu kwa siku moja tu umbadilishe, haiwezekani. Tuombe sana Roho. Yani nimejifunza sana wakati nasoma hii kitabu ni kuomba hekima ya Roho Mtakatifu. Kwa kumalizia hii sehemu, nimejifunza kuna vitu vinne kwamba Mungu atusaidie sana. Yani hata mimi mwenyewe nimejiambia binafsi always, kabla ya kumshangaa mtu, Mungu anisaidie nivikumbuke hivi vitu. Mara nyingi nadhani Kanana pia amesemea, amevitaja hapo. Yani mara nyingi, namba moja, unakuta mtu hujui na ukumbuka ufikirie jinsi gani huyo mtu anajaribu kutoka katika hiyo kifungo cha dhambi, hujui. Wewe unafikiri kwamba hey, unashangaa, lakini fikiria tu kwamba unajuaje kama huyo mtu labda the person is struggling really kutoka hapo. Pengine namba mbili, pengine haujui kama kuna nguvu gani behind that person, behind huyo mtu anafanya hivyo, yani kuna nguvu gani nyuma pazia, labda kuna nguvu fulani za giza zinamkamata. Alafu namba tatu pia tujiulize, yani mimi najifunza sasa kwamba je, ungekuwa wewe kwenye same situation ungefanyaje? Namba nne pia tukumbuke hata sisi tulipotoka, yani maeneo ambayo tulikuwa tuna struggle. Kwa nini umuone mwenzako ana struggle wewe ndio unashangaa, yani au tuna judge? Na kuna maeneo utakuta moyoni, hata utakuta at the same time hata wewe una weakness, ndio hiyo boriti lako, lakini una judge rahisi sana kuona kwa yule mtu mwingine. Kwa hiyo yani cha maana nadhani na Joyce ndio umesema ni kuombeana, tuombeane sana sana sana. Mungu awabariki. Naomba tuende kwenye session nyingine, unless kama kuna mtu anataka kuongezea kitu au tuende kwenye session nyingine, basi tutaenda session nyingine.
Tunaenda kwenye session nyingine, yes.
Asante. Basi karibu. Sijui Teddy bado upo, naomba unisaidie kusoma mstari wa 7 mpaka wa 12.
Sawa.
Actually ni wa 14, hapa nimeandika 14. Au utasoma mpaka 14 please.
Okay, sawa. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango. Kwa kuwa kila aombaye hupewa, naye kila atafutaye hupata, na kila abishaye hufunguliwa mlango. Au ni nani miongoni mwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au mwanawe akimwomba samaki atampa nyoka? Ikiwa ninyi basi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa vitu vizuri wale wamwombao? Kwa hiyo chochote mnachotaka mtendewe na watu, ninyi nanyi watendeeni vivyo hivyo, kwa kuwa hii ndiyo sheria ya manabii. Ingieni kupitia mlango mwembamba, kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa kupitia lango hilo. Lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu ielekeayo kwenye uzima, nao ni wachache tu waionao.
Amen, amen. Asante, ubarikiwe sana Teddy. Kwako moderator. Karibuni wapendwa, kama tunaweza tukachambua hii kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 14. Karibuni sana. Nimesamani nimeandika 12 lakini ni mpaka 14. Karibuni.
Moderator, kuna mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nadhani nimenyosha mkono muda, moderator labda ametoka kidogo.
Sorry, nilikuwa nimejimute na huku nakukaribisha.
Sorry, sorry, sorry.
Sorry, karibu endelea.
Yeah. So mimi ni mmojawapo wa watu ambao sometimes tunauchukua mstari mmoja alafu tunaufanya kuwa ndio mstari, tuseme ndio mstari unaokuongoza badala ya kuangalia what was really Jesus saying here. Na tukiangalia hapo mstari wa mwisho kabisa ndio ambao unaweza ukakupa secret Yesu alikuwa anazungumza nini, kwa sababu ametoa mfano akasema hivi, nyinyi mlio waovu, mbona mnawapa watoto wenu vitu vilivyo vizuri? Je, baba yenu aliye mbinguni hatawapa nyinyi? Kwenye Luka ndo ameandika hatawapa nyinyi Roho Mtakatifu? Kwa hiyo the issue was not to do kwamba omba chochote utapewa. The issue was unaomba kitu kizuri, kwa sababu hapo Yesu amedeal Ametoa mfano wetu sisi wanadamu. Wanadamu kama kweli tunajua kuwapa watoto wetu vitu vizuri, je, Mungu? Kwa hiyo kila tunachofundishwa hapa ni kwamba tutakapoomba vitu ambavyo tunaongozwa na Roho, ndio maana nimependa kukoti Luka kama vile tulivyozungumza kwamba hawa waandishi wameandika kutokana na wao jinsi wanavyokatifu, lakini kuna certain details inatokana na mwenyewe mwanadamu unavyokumbuka. Kama tunavyojua, Roho Mtakatifu anatukumbusha vitu ambavyo tunavijua. Luka ndo ameeleza kabisa kwamba je, Baba yenu aliye mbinguni hata wapa nyinyi Roho Mtakatifu? Kwa hiyo ambacho tunajifunza hapa, maombi yetu, kumtafuta Mungu kwetu kuwe kunaongozwa na Roho, ndipo tutakapoomba vitu vilivyo vyema ambavyo ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu neno la Mungu halijipingi. Kuna mahali linasema hampati kwa sababu hamuombi vizuri. Kuna mahali pengine kinasema kwamba Roho Mtakatifu ndiyo anayetusaidia kuomba, kwa maana sisi hatujui kuomba. Kwa hiyo kwa ufupi, hii paso yote hii package ya Yesu ni kwamba wewe tukiomba wenyewe ndio tunakuta tunagonga mlango, tunagonga tunagonga milango, saa ingine haifunguliwi, lakini milango itafunguliwa tutakachokiomba kikiongezwa na Roho na ni chema, kinaonekana
Yeah. Unapotea Rebecca.
Amepotea, lakini nafikiri mmemuelewa alichokuwa anataka kusema.
Amen.
Karibu dada Joyce, alafu atakuja Joyce
Okay.
chema mbele za Baba, kwa sababu Baba hawezi kukupa kitu.
Michael.
Okay. Okay, na mimi nilikuwa nataka nipaendeleze hapo kidogo tu aliposema Rebecca kwamba mara nyingine tunaomba vibaya, lakini mstari wa 7 unaposema ombeni mtapewa, mimi naamini kwamba kwa nini tunaomba vibaya? Mimi yani najiwekaga kwenye ile kukiwa kuna mtoto mdogo anakuja kuniomba kitu, unaona. Kwa hiyo nilivyoangalia hivyo, nikiwa naangalia hivyo, inanifundisha kwa urahisi sana kwamba Mungu anavyotuangalia sisi. Unajua na sisi kwa Mungu ni watoto. Na mara nyingine kwa sababu hapa tumeambiwa ombeni nanyi mtapewa, ikiwa na maana hapa tumeambiwa tuombe chochote, lakini tunapoambiwa tuombe chochote, mara nyingine ni kweli kama alivyosema Rebecca, bila Roho Mtakatifu tunakuwa hatujui tuombe nini. Kwa mfano, mimi mtoto wangu alivyokuwa na miaka 12 alikuwa ananiambia mami, I want to drive. Sasa ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, lakini je, unaweza ukamwacha drive? Tukatoka tukaenda naye Afrika. Tulivyofika Afrika, natoa mfano ili tuweze kuelewa. Tulivyofika Afrika akamwambia kaka mdogo wangu, uncle, I want to drive. Kwa hiyo uncle wake akamuweka mbele ya kiti pale, yani akawa kama amembeba, akarudisha kiti nyuma, alafu akawa kama anaendesha. Kwa hiyo na akasema kweli alikuwa anakata kona, anafanya nini. Kwa hiyo the girl believed kwamba she could drive. Tumekuja kufika huku, akaendelea, mami, buy me a car. Sasa kwa maombi kama yale, hata kama nina hiyo pesa, will I buy her a car? Hata kama kweli awe yani niwe convinced kwamba anaweza kanini, I can't.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tunamwomba Mungu kwa vile tunaamini tu kwamba tumeambiwa tu ombeni nanyi mtapewa. Unaomba nini? Kwa hiyo tukiomba kwa akili yetu na tukiomba kwa akili ya kitoto ambayo bila kuongozwa na Roho, tutaomba vitu ambavyo sio tunavyovineed, yani tutaomba the wants ambavyo Mungu anaangalia kwamba no, I can give you this one but maybe not now. Or I can give you this one but not now, kwa sababu mioyo yetu inasema nini. Na ndio maana naweza nikasema hivi, kuna vitu vingi ambavyo pia tungeweza kumwomba Mungu tukapata, lakini motive tunayoombea mioyoni mwetu ndio inayotufanya tushindwe. Na hii tunaweza tukawa wote, mara nyingine when you have a problem, hatuendi kwa Mungu kumuomba in a nice way. Ndio pale tunapoambiwa mnaomba mpate, mnaomba isivyopaswa.
Mm.
Lakini kikubwa tumuombe Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu ili yeye ajue need ni zipi ambazo Mungu anatakiwa kutupa, na tusiombe tu vitu ambavyo hatuna mara nyingine sababu navyo. Nilijifunza kitu kimoja, samahani nachukua muda.
Yes.
Nilijifunza kitu kimoja kwamba kabla hatujaomba chochote tuwe tuna reason behind. Hivi kwa nini namuomba Mungu nyumba kubwa?
Mm.
Ili nipate wageni, niweze kuhost watumishi wa Mungu, niweze kukaribisha hivi au niweze kufanya hivi. Lakini namuomba Mungu nyumba kubwa ili nini? Pamela aniogope, anione mimi niko juu. Kwa hiyo motive au nia ya moyo ndio inafanya Mungu asitupe, hata kama ilikuwa Mungu ana nia ya kutupa.
Mm.
Mbarikiwe, niachie na wengine waongee.
Amen, amen, amen. Asante, ubarikiwe.
Amen. Karibu dada Joyce, alafu ukitoka dada Joyce utakuja dada Victoria, Alafu utakuja dada Tina.
Mm.
Karibu.
Asante sana, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mimi nataka kusisitizia kwenye mstari huo huo wa 7 ambao watu wengi sana especially huko Afrika tunakosea kwenye maombi, ambao sipendi kujudge kama tulivyosema mstari uliopita, lakini tunaelimishana. Unakuta mtu anaomba, anaomba na kufunga, lakini ajui kwamba Mungu anajibu kwa wakati wake unaompendeza. Unaweza ukaomba kitu leo ukajibiwa hata baada ya miaka 3. Kwa hiyo katika kuomba tuwe wavumilivu, kwa sababu Mungu anajibu kwa wakati wake. Na pointi nyingine inayohusiana na kutafuteni nanyi mtapata. Kuna mtu anaomba, anaweza akaomba kitu alafu sasa atafuti, anaomba tu, kwamba kuna kitu kingine inabidi sasa you have to work hard for that, lakini yeye anakaa ataomba, ajui kwamba sometimes Mungu anakupa kitu akiona mtu anajishughulisha. Unaweza ukaomba kitu fulani, lakini ukakaa tu kwenye maombi, kwa kweli hutaweza kupata. Kwa hiyo pia kutafuta na kubisha, nanyi mtafunguliwa. Lazima ubishe kitu akiji hivi hivi bila kuweka mwili wako, kuweka roho yako katika Mungu. Yaani unaacha na dhambi, unatenda mema na unasali na unatubu, ndo Mungu anakupa hivyo vitu. Na anakupa kwa madhumuni gani na kwa malengo gani, kama alivyosema hapo dada Joyce. Kwa hiyo katika maisha tuwe wavumilivu, tunapoomba Mungu anajibu kwa wakati, na hakuna kinachopatikana hivi hivi bila kufanyia kazi na kupatia jasho. Na pia huwezi kupata na ukabisha ukafunguliwa kama Mungu anaingia moyoni mwako mioyo ikiwa michafu. Kwa hiyo tujitafakari katika maombi yetu, na sisi na matendo yetu yaendane na hicho tunachokiomba. Asanteni sana.
Amen. Amen.
Wow, powerful.
Joyce, ubarikiwe sana.
Amen.
Amen. Good to hear you. Karibu, karibu, karibu dada Victoria, alafu dada Tina.
Asante.
Barikiwa sana da Joy, tumefurahi kukusikia. Mimi
Asante.
naendeleza hapo aliposema da Joy, lakini mimi naongelea kuhusu kwa nini Mungu ajibu maombi. Sasa tukiweka point zote mlizoziongelea kwamba unaomba on the right motive, unaomba kitu ambacho kinahitajika, unaomba, lakini kwa nini Mungu ajibu maombi still? Lakini kuna pointi mbili tatu ambazo tunajifunzaga wakati tunajifunza mambo ya kuomba, eh? Tunaamini kwamba maombi si maombi, we don't pray for the sake of praying. Maombi yanaendana na imani, si ndio? Eh? Wakati kuna mstari ambao tunaangalia hapo Jesus alivyokuwa anajaribu, yuko na disciples wake, anajaribu kuheal this boy, lakini amewaambia ma disciples wake kwamba ombeni, muombeeni huyu mtoto. Yule mtoto hakupona, na wakarudi wakamwambia, mbona tumeomba lakini hakupona, lakini wewe umekuja just like that. Akawaambiaje? Alikuwa anajaribu kuwa rebuke, akakemea hao madisciples kwa kuambia kwamba maombi yenu ni maombi ya faithless, mnatakiwa muombe kwa imani. Katika Mathayo 17:14 mpaka 20 naelezea hiyo story, eh? Kwamba tukiomba kwa imani, na ukiomba kwa imani, kuna mstari ambao huwa unanibariki, Ephesians 3:20 inasema, now to him who is able to do exceedingly abundantly above all we can ask or imagine, even think. Umeelewa, eh? Kwamba tunapoomba, yani imani zetu ziende katika kupita katika, tusimamie katika hiyo mistari kujua kwamba tunachokiomba it's even above. Umeona Mungu yani yuko above kwa vile jinsi hivi tunapoomba ni kitu kidogo kwake yeye, si ndio? Pia Da Joyce ameongelea maombi ya persistent. Tusiombe tu mara moja tukakata tamaa. Unaomba leo, kesho unataka upate, haiwi hivyo. Tunamuona huyo mama the widow woman, si ndio? Kwenye parable of persistent of widow woman ambaye alikuja akaomba. Mnakumbuka huo mstari katika Luke 18, eh? Akuomba mara moja, akukoma mpaka to the point jaji akasema now is enough, mpatieni tu, si ndio? Alafu kitu kingine nilichoona, tunakuwa wabinafsi katika maombi. Tunapofundishwa kuomba tusiwe wabinafsi. Kuna mtu alikuwa anatufundisha maombi, anasema unajua nini, sometimes wewe ukiwa muombaji, Mungu kama amekuita katika uombaji, utasimama kwa ajili ya familia yako, utasimama kwa ajili ya community, utasimama kwa ajili ya kanisa lako, utasimama even kwa ajili ya mataifa, lakini unatakiwa uendelee kumwambia Mungu, hata maombi yangu mimi binafsi yasipojibiwa, mimi bado nitaendelea kuwa muombaji na nitasimama, kwa sababu Colossians 3 verse 1 na 2 inatuambiaje? Tuna set the things which are above. Yani tumekuwa na tendency ya kufocus kwenye vitu vya dunia, si ndio? Kuzidi ufalme wa mbinguni. Lakini ukishakuwa deeper katika maombi, tunafundishwa kwamba achana na hivyo vitu. Hata Mungu asipojibu, wewe mwambie Mungu kwamba nitaendelea kusimama kwa ajili ya watu wengine, si ndio?
Amen.
Na tukifanya hivyo, ndo hapo Matthew 6:33 inakuja inajijibu kwamba unavyoseek God and his righteousness, hivi vitu vyote vinakuwa bure kwa, yani utaongezewa tu bila wewe hata kujua, si ndio? Lakini ni kama umekuwa umejitoa katika maombi. Mungu awabariki.
Amen, amen. Barikiwe.
Amen.
Amen, amen.
Dada Tina, dada Tina.
Ya amini kifupi tu ile pati inayosema kila aombaye hupata. Yaani kwa kweli sio rahisi kuamini kwamba eti kila mtu aombaye hupata. Kumbe nilichojifunza mimi ni kwamba Mungu ni kweli huwa anajibu, lakini akijibu pengine hajibu kama vile tulivyokuwa tunatarajia. Yaani mfano huwa na uchukulia wa mtumishi Mwakasege, alisema alikuwa naomba sana kaka yake apone, alikuwa mgonjwa lakini akafariki. Sasa akawa anajiuliza, yani nakuomba kote huku Mungu yani hakutaka kunijibu. Kumbe akasemaje baadaye Mungu alimjibu akamwambia hivi kwa kifupi tu kwamba nilimchukua kaka yako kwa sababu niliona huu ndio wakati mzuri wa kumchukua. Ningemwacha duniani angerudi nyuma, maana alikuwa na maisha yale ya duniani, akaokoka. Kwa hiyo alivyookoka ndio akaondoka. Lakini sisi kama dada mmoja amesema kwamba tunaomba mambo ya duniani, lakini Mungu sana anaangalia mambo yaliyo juu. Kwa hiyo aliona kuliko kumwachia maisha ya hapa duniani halafu apotee, bora amchukue aende kwake mbinguni. Kwa hiyo yani, kwa kifupi tu ni kwamba majibu ni kweli huwa tunapata, lakini pengine tunapata yaliyo kinyume na matarajio yetu. Kwa hiyo tunasema Mungu hajanijibu. Hapana, amejibu. Ndio maana labda amesema kwamba ukiomba, mtu akiomba samaki sitampa nyoka. Kwa hiyo yani ni kwamba sisi tunachoomba Mungu anaweza akakiona kabisa ni hatari kwetu. Kwa hiyo anakupatia kingine tofauti na ulichokiomba. Kwa hiyo unaweza ukafikiria hujajibiwa, kumbe umejibiwa, lakini ni kwa ajili ya Mungu yeye anayeona mbele. Amina, ni hilo tu.
Amen. Barikiwe dada Tina. Amen.
Lo, dada Tina ameongea pointi kubwa sana.
Okay, dada Ayua, naomba nimkaribishe dada Ayua, alafu atakuja dada Joyce, alafu mimi, alafu tutarudi kwa dada Pam. Karibuni.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi nitaka tu niongee kidogo hapo hapo kwenye huyo mstari wa 7 kwamba tafuteni na nyinyi mtaona. Wakati mwingine tunaomba, labda tunaona maombi yetu hayajibiwi. Lazima tutafute, turudi tena kwa Mungu, tumwambie Mungu, tumeomba hili jambo na umesema kila ombaye atapewa, lakini mbona hujatujibu? Katika kutafuta huko kujua kwamba kwa nini Mungu hajatujibu, Mungu anaweza akatuambia labda ili umeloliomba nimeshakusikia mwanangu, lakini natakiwa usubirie miaka 5, au hili umeloliomba sitakujibu kwa sababu hizi na hizi na hizi. Labda hili umeloliomba lakini linahitaji labda uambatanishe na sadaka, labda hili umeloliomba halitakuwepo sasa hivi, au sitakujibu kabisa, kwa natakiwa usubiri. Nitaka tu niongezee hilo kwamba tunapoomba pia turudi, tunapoomba maombi yetu hayajajibiwa, turudi tena kwa Mungu tumuulize sababu ya kile kitu, kwa nini tumechoomba hatujapokea, kwa nini tumechoomba hakijajibiwa. Ni hilo tu, asante.
Asante. Amen. Ubarikiwe dada Iva.
Amen. Karibu dada Joyce.
Asante sana dada Rosia. Yaani mimi na Bwana Yesu asifiwe tena. Nilikuwa nataka tu nisisitize alivyosema dada Tina.
Amen.
Yaani ame hit point ambayo kila siku mimi I believe on that, kwamba sometimes unaweza ukaomba na hicho kitu kikatokea negative unachokiomba, au unaombea mgonjwa afu akafariki. Sisi binadamu tunatendi kuumia sana, lakini kumbe sometimes inabidi tuichukulie positive. Nimeona mifano mingi sana watu kwenye maisha wanatokea, afu unashangaa tu mtu anafariki.
Au mgonjwa anaumwa, tunaomba, baadaye tunamlaumu Mungu mno, kwa nini huyu amefariki, shetani. Kumbe Mungu mwenyewe ana makusudi yake, ana wivu kwamba huyu mtu ameokoka, kwa hiyo lazima aende kipindi hicho, bila hivyo atapotea tena. Kwa hiyo tumejifunza kwamba unaomba kitu fulani inaweza katokea negative, lakini ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni kwa mema tu ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Amen. Yaani siku zote Mungu anajibu kwa kuongezea tu hapo. Either iwe no, iwe yes, bado ndio jibu limejibiwa. Amen.
Amina, amina.
Amen. Na mimi nimejifunza kitu kipya leo tulivyokuwa tunasoma hapa. Hii verse 11 inasema, if you who are evil know how to give good gifts to your children, how much more will your Father who is in heaven give you good things to those who ask him. Kwa hivyo ninajifunza kwamba kuomba ni lazima, tusikose kuomba, kwa sababu you are a prophet of your own. Kwa sababu unaponyamaza, japokuwa Bible inasema kwamba hata usipoomba, kabla hujaomba nitajibu, lakini Mungu pia anataka na wewe uombe. Na pia tumwamini Mungu kwamba tutakavyoomba, kwamba Mungu jibu atakalotupa sawa sawa na hii verse 11 ndio the right thing. Kwa sababu wewe mwenyewe unaweza kuwa unaomba unaamini kwamba this is the right thing, lakini Mungu mwenyewe anajua it's not the right thing. Kwa hivyo pia tunapoomba, as much as tuna desire zetu sisi wenyewe, na yeye mwenyewe ametupa hiyo loophole, ametupa blank check, hii hapa blank check, andika unachotaka, lakini ni according to his will na what is good for us. Kwa hivyo tukumbuke kwamba when God Mungu anapotunyima kitu, tukumbuke hapa anaposema kwamba hata sisi ambao ni wabaya tunajua kuwapa watoto wetu vitu vizuri. Kwa hivyo Mungu anapokunyima usione kwamba kakubania, hakupendi, lakini ana best interest at heart. Alafu na kingine pia ambacho nimejifunza ni kwamba najifunza if Mungu sometimes unaweza ukamwomba Mungu, ni vizuri ayua anavyosema muombe Mungu. Saa zingine Mungu atanyamaza tu, hajibu kabisa. Na Mungu sometimes anaponyamaza hajibu ni kwa sababu anajua pengine amekuambia, lakini wewe umekataa kusikia, ama pengine hujaelewa, ama pengine amekuambia hujasikia, hujaelewa, ama pengine amekuambia kabisa, lakini wewe mwenyewe hutaki kusikia hivyo unavyotaka, unataka Mungu akufanyie anavyotaka. Ama kingine kinawezekana ni kwamba Mungu anaamini kwamba wewe kwa jinsi hapo alipokufikisha katika maisha yako, you have the answer. Kwa mfano sometimes vitu vingine ni very simple, yani unaomba kabisa kwamba yani unajua, yani jibu unalo kabisa, yani kuna vitu vingine you already know what to do, lakini you still bado hutaki kuchukua hatua. Ni kama vile unaomba Mungu akufanikishe kwenye masomo, lakini hutaki kusoma. Kwa hivyo God just keeps quiet. Wewe utafaulije mtihani wakati kusoma hutaki? Kukesha, wewe unakesha kanisani, unaomba huko kwenye mizunguko, una expect upate distinction. Kwa hivyo Mungu anakaa tu anakuangalia kwamba angalia hapo wewe mwenyewe what you need to do. Kwa hivyo hicho ni kitu kingine ambacho najifundisha, na mimi cardinal rule ambayo nimejifundisha kwenye maisha yangu, if God does not give it to me, then I don't need it. Sihitaji kwenda kuchukua mahali pengine. Hata kama naona nina uwezo, as long as Mungu nimeomba amenideny, I will not look for it anywhere else. Amen. Karibu
Amen.
Amen.
dada.
Samahani moderator, naweza nikaongezea hapo kidogo tu please?
Haya, ongeza.
Yeah, hapo ulivyosema umesema vizuri sana kila kitu, lakini nilikuwa nasoma hii Efeso 3 mstari wa 20 unasema hivi. Sorry, nilisoma ya Kiingereza, sijui kama kuna Kiswahili. Now to him who is able to do exceedingly abundantly above all that we ask or think, according to the power. Huo ndio mstari nataka kusema, according to the power that works in us. Kwa hiyo ni according to the power ambayo tunayo moyoni. Kwa hiyo mara nyingine pia tunaweza tukawa hatuna power ambazo mara nyingine kunakuwa kuna power mbili. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa na shida, ukiwa na shida ndugu wa karibu anaweza akatokea ambao labda wao bado hawajapata imani, hawajapata neema ya kumjua Mungu kwamba wewe una Mungu. Mwingine atakuletea bwana, labda tumia kitu hiki ambacho ni kinyume cha Mungu. Hiyo ni power. Sasa inasema ni according. Kwa hiyo vyote tunaweza tukavipata ambavyo hata hatujaviomba kwa kuthinki tu, lakini ni according to the power that works in us. Ile power ambayo tulionayo ninaweza nikasema according to imani. Ndio maana kuna sehemu nyingine ambapo kunasema imani Yani imani ya mtu, unajua kuna imani ile ya kusema imani bila matendo imekufa, lakini kuna ile imani ambayo wewe unamwamini vipi Mungu. Kwa hiyo mara nyingine tatizo likiwa kubwa, huwa tunatendi kuona hii namuomba tu Mungu, Mungu akitaka kufanya afanye tu, mapenzi yake yatimizwe. Yani wewe mwenyewe umeshakata tamaa moyoni mwako, umeshashindwa. Kwa hiyo ni according to the power that works in us. Power gani ambayo tunayo mioyoni mwetu inayo work with us. Mungu awabariki.
Amen.
Amen. Dada Tina, naomba ongea dakika moja alafu turudishe kwa dada Pam.
Ongea, nimeshaongea mbona dada?
Naomba, okay, basi naomba jamani, mkimaliza kuongea mwe mnashusha mikono nisije nikawa accused of not appointing you mara ya pili.
Oh, sorry.
Asante. Okay, thank you. Karibu dada.
Kabla sijaingia, kama mtu yoyote anataka kuongelea kuhusu mstari wa 13 na wa 14 ambao unasema ingieni kupitia mlango mwembamba, kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotevuni,
Dada Pam.
Yes.
nao ni wengi waingiao kwa kupitia. Asante. Kwa hiyo
Mimi nataka niongelee mstari wa 12 kwanza unaosema, kwa hiyo chochote mnachotaka mtendewe na watu, ninyi nanyi watendeeni vivyo hivyo, kwa kuwa hii ndiyo sheria na manabii.
karibu.
Umeona, mara nyingi sana huwa tunajidanganya. Kuna ule msemo unaosema hivi, tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Huo ni wa kibinadamu. Na mara nyingine kutokana na huo msemo, especially kwetu sisi Wabongo, umetufanya kwamba tusiwatendee watu mema kwa kufikiri mimi mtu akinitendea mema is because I'm Joyce, I don't know, is because I don't know. Yani tunajipa haki ambayo Mungu hapa anatuambia no. Kwa hiyo chochote unachotaka kutendewa, unachotaka wewe mtendewe na watu, ninyi nanyi watendeeni vivyo hivyo. Unaona? Kwa hiyo hii ni pamoja na kila kitu. Mimi nisipotaka wewe unihukumu, nisikuhukumu. Mimi nisipotaka kusemwa vibaya, basi nisimseme mwingine.
Yes. Yes.
Haya, mimi nikitaka, unajua tunaweza tukaongelea tu negative side, lakini vipo na vitu vizuri. Mimi nikitaka kukupa wewe zawadi, basi na wewe kumbuka kunipa. Sio kusema unalipa deni, lakini ni that's what I want.
Yes.
Na ndio maana unaambiwa hivi, ukitenda vitu vizuri kwa mtu, kuna kipindi tu ambacho hata Mungu atamshtua na yeye au atamwamsha. Unakuta mtu anasema jamani, let me do this. Sio kwamba inakuwa ni deni, lakini iwe out of love, kwamba kwa kitu chochote ambacho mnataka mtendewe, tumeambiwa chochote mtendewe na watu, ninyi nanyi watendeeni vivyo hivyo.
Yes.
Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Amen.
Asante, ubarikiwe.
Amen. Karibu dada Joyce.
Asante sana. Kusisitiza kwa dada Joy hapo, treat others the way you want to be treated.
Yes.
Hiyo watu wanaisema sana Waingereza huko. Asante. Mimi naongelea mlango nani 13.
Karibu.
Mlango mwembamba. Kila siku nasema jamani, mbinguni hakuna kuingia kwa mlango mpana. Yeyote aingiaye mbinguni atapitia changamoto nyingi sana. Ukijiona kwamba wewe unapitia hizi hizi hizi, hakuna. Changamoto ni nyingi, hata kwa waombeaji mapepo hata waingia na wao watafungwa, yani shetani anaingia anapita hapo, lakini hakuna kuingia mbinguni kwa mlango mpana hata siku moja. Lakini binadamu tunatendi kusahau kwamba Mungu anapotupitisha kwenye majaribu, tunaanza kusema Mungu wangu ameniacha, mbona Mungu umeniacha, umenitupa, umenitelekeza. Kumbe kufika mbinguni lazima upitie changamoto zote. Ukiona kwamba wewe maisha yako yanaenda tu, wewe ni mtu tu wa hivi hivi, ujue kwamba hapo unapitia huko ili kusahaulisha kwamba kuna Mungu. Kusahaulisha kwamba Mungu mpya, lazima upite kwenye misukosuko kwenye maisha. Nakuta mtu anapata mtoto toka anazaliwa ni mgonjwa, ni mgonjwa, anapata tatizo hili, kazini, kazi inakufa, hela haipo, anaona, lakini Mungu wake hamuachi. Hapo ndo utafika. Ukijiona kwamba wewe yani upati tatizo ni hivi, maisha yako yote ni smooth, ni hapo tu una divert kwa shetani kirahisi na unasahau na unaishia kwenye huo mlango mpana na kuishia motoni. Kwa kweli njia ya mbinguni ni nzito na ni ngumu, tukae tukijua hivyo. Asanteni sana.
Amen. Nataka tu kuongezea hapo kwenye mchango wako hiyo kwamba kufika mbinguni. Simuona ile ulituma mitume jinsi walivyoteseka.
Yes.
Umeona, yani mpaka unajiuliza walikuwa mitume kwa nini? Lakini ndo yani ujue kwamba yani wana mataji yao zaidi zaidi na zaidi.
Amina.
Amen. Dada Pam, kabla huja na mimi naomba niongezee hapo hapo kabla sija kukabidhi, nisamee bure.
Na mimi pia kidogo.
Kingine cha kusema hapa ninachotaka kuongezea, ndiyo safari ya mbinguni ni ngumu, Ni narrow, the gate is wide, the way is the way, okay, that leads to destruction, ni narrow and the way that leads to life. Those who find it are few. Lakini pia jamani, tujipeni moyo, tumeushinda ulimwengu, kwamba hivi vitu ni vya kutusharpen na kututengeneza, kwa sababu kwa
Yes.
Amen.
mbinguni Mungu anasema it is only the pure that will enter. Kwa hivyo it depends on the mentality. Tunaangalia hizi changamoto zipo, ni za kuturefine, kutufanya better, kumpenda Mungu zaidi, kwa
Yes.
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 sababu sisi ni dhahabu, tunachomwa, yani Mungu anaondoa makando kando yoyote, anatu perfect because we mpaka sasa tunavyoona tunaona like a shadow, lakini when he
Yes. Yes.
Yeah.
appears we shall see as it is. Kwa hivyo ningependa ndugu zangu, let's take this as an opportunity.
Mm.
Let's not take this in a bad way, kwamba hivi vitu vinapokuja tumshukuru Mungu kwamba
Mm.
It's a challenge.
God has given us the grace to go through this, kwamba katika hivi ndio tunakuwa perfected, kwa sababu na sisi wenyewe tunajua when you look hata ndugu zetu na hata sisi wenyewe, yani haya machangamoto tuliyopita, yani hizo ni lessons in life ambazo you can never learn them anywhere.
Mm. Amen.
Na tunapovuka hapo, tunapokwenda, we become better katika faith yetu, hata katika mahusiano yetu. Kwa hivyo this will come, na tujue kwamba huko tunakokwenda ni kuzuri zaidi, na we are becoming better people, na it is for the glory of God na also for our glory. Kwa hivyo tumeushinda ulimwengu, that is the biggest story, kwamba yote yakija tumeshinda, na sisi ni zaidi ya washindi.
Amen.
Shinda.
Tunapiga, tunakaza buti wanavyosema Waswahili, tunasonga mbele mpaka kieleweke.
Amen.
Moderator wangu, kuna mkono amenyoosha.
Moderator, naomba kuongea moderator please.
Mpaka kieleweke.
Ngoja kwanza, sikiliza kabla Joyce.
Eh.
Okay, kuna mtu kuna okay, kabla okay, kuna mtu alikuwa amenyoosha mkono, sikumbuki ni nani.
Mimi hapa.
Okay, dada Ima, alafu kuna Victoria, alafu
Alikuwa verse by verse, Rebecca nafikiri.
Ni mimi.
itakuja dada Kanana na dada Rebecca. Sawa, haya, karibu.
Naima.
Nimesema Ima ataanza, Ima atakuja dada Victoria, atakuja Ayua, atamalizia dada Rebecca.
Kanana.
Karibuni jamani.
Ah, shalom. Nilikuwa naomba niongelee hapa kidogo kuhusu mstari wa 13 na 14. Ni kwamba mimi nilivyoelewa na nilipenda kushare ni kwamba hiyo narrow gate ina stand for the right way ya kufika mbinguni, na hilo geti pana lina represent the wrong way ya ambayo itakufanya usifike mbinguni. Kwa hivyo inavyosema kwamba the narrow gate is difficult, ya yaani hapo mimi najifunza kwamba God knows kwamba hatuwezi kufanya wenyewe kwa njia zetu, ni mpaka kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa sababu tumeshatoka huko nyuma, tumesoma the Beatitudes, tunajua kwamba hatuwezi kwa nguvu zetu.
Mm.
Tumesoma kwamba tumejifunza tunahitajiwa tufunge, tuombe vizuri, tusaidie wahitaji, hatuwezi kwa nguvu zetu, kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi that's why nimejifunza kwamba inabidi muda wote tuombe uwezo, the leading of the Holy Spirit na uwepo wa Mungu kuweza kutusaidia ili tuweze kuenda kwenye njia nyembamba ambayo ndio itatupeleka mbinguni. Amen.
Amen.
Asante.
Amen. Naomba niongee kidogo kabla. Muda wetu umeshapita na umeshapita kwa sababu watu wanaendelea kuchangia. Kwa hivyo tukimaliza hao mlionyoosha mikono, naomba tutaishia kwa hao, alafu tutaenda kwa dada Pam na tutaongeza dakika. Dada Pam ameomba dakika 20 zaidi ili amalizie. Kwa hivyo karibuni, malizie alafu dada Pam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Moderator, umeniruhusu eh?
Nimekuruhusu, yes.
Okay. Na mimi napenda kuongelea hiyo narrow gate kwamba njia ya kuingia mbinguni ni nyembamba, lakini hiyo narrow gate nafikiri ina define vitu vitatu jinsi ninavyoelewa eh? Kwamba our faith, our lifestyle na Kristu mwenyewe tunayemfuata, si ndio? Naongelea our faith kutokana kwamba kama alivyoongea Sister Ima kwamba imani yetu, jinsi tunavyoishi, matendo yetu, tujue kwamba sisi sio kwa nguvu zetu sisi wenyewe, ni imani. Kama Ephesians 2:8 inasema kwamba by grace you have been saved through faith, si ndio? Kwa imani. And that's not for yourself, it's the gift from God and not of works, at least no one should boast. Sio kwa nguvu zetu sisi wenyewe, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama alivyosema my sister Ima.
Yes.
And then kwa tunaongelea lifestyle, si ndio? Lifestyle, jinsi tunavyoyaishi haya maisha, jinsi tunavyoishi maisha ya Wokovu. Jinsi tunavyoisha, tunavyotenda matendo mema ndo yanaonyesha kwamba hiyo narrow gate bila distraction. Ila Matthew 16:24 inaelezea hiyo jinsi tunavyo deny ourselves. Anasema, then Jesus said to his disciples, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Hapo ndo palipo mtihani, lakini kwa sababu tunaongelea mambo ya imani kwamba tunapochukua huo msalaba na kumfata yeye, tunaamini kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu atatuwezesha. Na point nyingine pia ambayo tunasema ni Jesus mwenyewe ndo the way himself, kwa sababu anasema katika Yohana 14:14:6 anasema, Jesus said to him, I am the way, the truth and the life. No one comes to my Father except through me. Si ndio? Bwana Yesu awabariki.
Amina.
Amen.
Asante.
Amen. Karibu dada Ayua, alafu dada Rebecca utamalizia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mi kwa jinsi ninavyoelewa mstari wa 13 na 14 tunaangalia kwamba njia ni nyembamba. Ni kweli, mfano hata njia ikiwa nyembamba ukuta huku pembeni inaweza kuwa miba, huku ni namna gani. Kwa wakati sisi Wakristo tunataka kwenda mbinguni, unakuta hata kauli zetu lazima tuzichunge. Tunachoongea shetani anaweza kakichukua kikawa silaha kwetu. Kama tumeongea vibaya, anaweza akatupiga kwa ajili ya hilo neno tumeongea. Labda tunaona mfano wale watu wa duniani wenyewe wanaweza akanywa pombe wakavuta sigara vile wanavyojisikia wao, lakini sisi tumeambiwa tutunze miili yetu, tusinywe pombe, tusinywe sigara, tusifanye hivi, tusifanye hivi. Labda wengine, labda mfano kwa wa dunia, labda unaweza leo ukaolewa, kesho ukaachika, ukaolewa tena, kesho kutwa ukaacha, ukafanya hivi. Lakini sisi Wakristo tumeambiwa mke awe mwanaume awe wa mke mmoja na mwanamke awe wa mume mmoja. Unakuta hiyo ni mambo ya kubanana, yani ni njia nyembamba. Unakuta labda mwili wenyewe labda unatamani kufanya hivi, lakini tunajizuia kwa sababu tunataka kwenda mbinguni. Labda tunataka kufanya hiki, lakini tunakumbuka neno la Mungu linakataa hiki. Labda unakuta labda uko duniani, labda mtu ukiwa na vitu vyako, ukiwa na pesa ni zako, lakini huku upande wa Mungu, au ukiwa na vitu vyako lazima ugawane na ndugu zako, lazima ugawie maskini, lazima ufanye hivi, lazima ufanye hivi, lazima ufanye vile, lazima utoe zaka, lazima utoe sadaka. Labda unakuta labda huku kwa watu tunataka kwenda mbinguni, labda watu wa duniani wanaweza kala masaa 24 siku zote 366 kwa mwaka, lakini sisi tunaambiwa lazima tufunge. Huwezi ukala labda mwezi mzima, labda unatakiwa ufunge, labda ili hauwezi kutoka, lazima ufunge. Kwa kiangalia hivi, nikiangalia mambo yote ambayo tunaambiwa kwenye Biblia, wapi ya kufanya, wapi ya kuacha, tunaona kabisa tukulinganisha na huku njia ya pana hii ya watu wa dunia, unakuta sisi tumebanwa kabisa, ili tuweze kushepika vizuri, tuweze kuingia kwenye huo ufalme wa mbingu. Asante.
Asante, ubarikiwe.
Amen.
Amen. Tunabanwa, tunashepiwa. Haya, karibu dada Rebecca.
Haya, mimi mchango wangu wapendwa ni kwamba yani ni kama summary ya vyote watu walivyosema kwamba the majority will go the other way. Kwa hiyo Yesu alichokuwa anajaribu kuambia wale, especially tukumbuke hii sermon ilikuwa ni ya Wayahudi, alikuwa anajaribu kuambia kwamba the majority is not the right way. Yaani msifikirie kwa sababu Mafarisayo ndio wanawaambia hivi na kila mtu anawasikiliza hao Mafarisayo kwamba utakatifu ni ufanye hivi na vile. Tukumbuke hawa utakatifu wao ulikuwa unatokana na Mishna na ulikuwa unatokana na neno la Mungu. Kwa hiyo siku zote tusije tukafanya hilo makosa kufikiria kwamba wale walikuwa wanazungumza neno la Mungu. Wale walikuwa na hii inatufundisha hata katika enzi hii ya leo sasa hivi. I don't want to judge, lakini nilikuwa Tanzania mwezi wa 9. Yaani mpaka kunakuwa na fashion siku hizi, mtumishi fulani bwana, huko ndio watu wanakoenda. Yaani imekuwa kama vile pana muhamko kwamba huko sasa hivi ndipo kwenye mambo, lakini Mungu ameshatuonya kwamba sio ufuate mkumbo, usifuate mkumbo, mfuate Roho. Na ndio maana ukiangalia the whole chapter, hata tutakapoenda kuishia kule mwisho, unaona kwamba it's to do with Holy Spirit. Lakini Yesu alikuwa hawafundishi wakati huo, kwa sababu bado Holy Spirit alikuwa bado hajaachiwa. Kwa hiyo alikuwa insist sana kwamba whatever you do, allow Holy Spirit to allow you to take you wherever you are going or whatever you are doing. Usiende kwa sababu kila mtu anafanya. Kwa mfano tunaweza tukazungumzia sasa hivi social media. Everyone is in social media. What are they doing? Are you doing like them? You can the kingdom of God. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Huku kwingine ni kwa wengi, na siku zote ni rahisi sana kutaka kufuata watu wengi wanafanya nini, na kwa Mungu hakuko democratic. Huwezi ukasema kwa vile wengi wanafanya hivi na mimi nifanye. Mungu atusaidie.
Amen. Amen.
Amen. Karibu dada Pam, uendelee.
Amen. Amen. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mmesema points nyingi ambazo kwa kweli itabidi niongee chache kwa sababu nisiwe narudia. Nyingi mmeshaziongea, kwa hiyo nyingi wala sitazirudia kwa sababu pia ya muda, lakini kwa kusummarize pia kuhusu ile ya omba, tafuta, bisha mlango, pia kama Rebecca alivyosema, ukiangalia kwenye Luka 9 mpaka 13 inasema, kwa hiyo nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa mlango. Kwa kuwa kila aombaye hupewa, naye kila atafutaye hupata, na kila abishaye hufunguliwa mlango. Je, kuna yeyote miongoni mwenu ambaye mtoto wake akimwomba samaki atampa nyoka badala yake? Au mtoto akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa Roho Mtakatifu wale wamwombao? Umeona eh? Kwa hiyo ukisoma hapo kwenye Luka, Yesu anatuambia tumuombe Baba yetu aliye mbinguni atatupa Roho Mtakatifu. Tumuombe Mungu, akitupa Roho Mtakatifu ndio atatupa. Mimi naamini kabisa ukipata atakupa mapenzi yake. Mara nyingi tunatumia sana mstari omba, tafuta, bisha mlango, lakini ni kwa kama mlivyosema wengi wenu kwamba unaomba kwa ajili ya mapenzi yetu, lakini sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo chapter iliyopita Yesu alikuwa anatufundisha namna ya kuomba mapenzi ya Mungu. Nakumbuka Ima alisema ile kwamba ile sala ya Baba yetu, mapenzi ya Mungu yatimizwe. Hata yeye mwenyewe Yesu aliomba Baba, alimuomba Baba mapenzi yake yatimizwe. Kwa hiyo so hapa my take ambacho mimi nilichojifunza, ninaona kama ni mwendelezo kwamba anatuambia tusihukumu, tusitupe lulu kwa nguruwe, so tuombe Roho Mtakatifu au tuwaombea wenzetu wawe na Roho Mtakatifu ili waweze kufanya yaliyo mema, na pia Roho Mtakatifu atupe hekima na kutuongoza kabla ya kuondoa vibanzi. Kwa hiyo naona kama pia hapa tuombe, omba, omba Roho Mtakatifu atupe busara, atupe upendo, kwa sababu tukiwa na Roho Mtakatifu tutafanya mapenzi ya Baba. Maana yake mara nyingi tunaomba mapenzi yetu kama tulivyosema. Hii 12, chochote tutakachotaka kutendewe na watu na sisi tuwatendee hivyo hivyo. Kama mfano kama alivyosema tu Joyce, kwa mfano unapenda kuonywa kwa upole na kuelimishwa vizuri, basi na wewe fanyia wengine hivyo. Msiseme mengi kwa sababu mengi mmeshaongea, na hiyo mlango mwembamba kwa kifupi ni kama tu wengi ambao mmesema. Kusema kwa kweli, mlango mwembamba, yani in reality ni lazima utakuwa uncomfortable kupita, lazima utabanwa, utataka kuwa careful, labda usibanwe na kitu, labda msumari usikuchome huko pale mlangoni, kama alivyosema Ayua, unajua unaweza ukachomwa na kitu, lakini mlango mpana tunapitaga, una relax, unajua eh? Hata unaweza usijitathmini kwa sababu ya okay, hata nguo haigusi wala mwili haugusi, unakuwa okay, una relax, hata huwezi kuangalia chochote. Njia nyembamba ni Yesu, tunajua, na mara nyingi mapenzi ya Mungu can be very uncomfortable, kama tunavyosema tunaomba mapenzi ya Mungu. Unakumbuka hata Yesu alisema kombe hiki kama si mapenzi yako kinipishe, kama ni mapenzi yako yani yatendeke. Kwa hiyo it can be painful as well kama ukiendelea na mapenzi ya Mungu sometimes, kwa sababu inabidi ujikane vitu ambavyo mwili vimezoea, na sisi hatuwezi kwa uwezo wetu, kama alivyosema Sister Ima na Viki kwamba ni kwa Roho Mtakatifu tu. Na kuconclude pia ni kama alivyosema Rebecca, hata mimi my take with that, sometimes una watu wanafuata kwenye wengi, kwenye mkusanyiko, kama wakati wa Mafarisayo walikuwa ni wengi, Yesu wao walikuwa wachache wanamfuata Yesu. Kwa hiyo unakuwa kama kasumba sijui tuseme, au unafuata mkumbo tu. Ni kuomba kwa kweli Holy Spirit akuongoze kwamba ni wapi kwenye ambako ndio njia ya Yesu Kristo. Na Mungu awabariki sana. Asanteni sana sana kwa michango yenu mizuri sana sana sana. Mungu awabariki. Kwa hiyo tutaendelea next week, mstari wa 15 mpaka wa 10 na mpaka wa 28. Mungu awabariki sana. Nimejifunza sana, naendelea kujifunza, na Roho Mtakatifu atusaidie. Amen.
Amen.
Amen, ubarikiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Ubarikiwe sana CEO wetu wa nguvu, mbeba maono wa verse to verse Bible study. Jamani, kwa wale msiomjua, Huyo ndio mbeba maono, the dream behind. Unaposikia verse to verse, huyo dada Pamela sio wetu, ndio mbeba maono. Mungu akubariki sana, barikiwa sana.
Mungu awabariki. Mungu mwema sana, Mungu mwema.
Amina. Na wewe pia ni the right person, kwa sababu hizo chapters ambazo umeziongelea, kwa sababu haya ni maono yako ya hii Bible study. Kwa hivyo umechukua topic ambayo iko very relevant. Kwa hiyo tunashukuru sana, ubarikiwe dada Pam, na pia tunakushukuru sana dada Victoria kwa kutuongoza kwenye maombi. Kwa hivyo naomba kuwakaribishe kama kuna wageni jamani, kama kuna mgeni humu ndani.